Lakini wale walitakiwa watumie jina lingine kabisa, sio Yamoto. Yaani Yamoto, wamiliki halali wa Yamoto ni mimi, Mbosso, Enoki na Aslay. Sawa, sisi ndo wamiliki. Kwa hiyo kama Yamoto imekufa, inawezekana tungekaa tungediscuss kama kuna mtu anataka kutumia jina hilo. Bwana unatumiaje, kwa misingi gani, kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona sisi tuko fair. Kuanzia jina wanalotumia, hata account ile wanaitumia ni account yetu. Umeona?
Which means hata hela zikiingia sasa hivi ni zao.
Yes, toka sisi Yamoto imevunjika, platform zote ambazo kuna nyimbo za Yamoto Band bado still anachukua Mkubwa, na sisi hatujawahi kuongea na hatutokuja kuongea. Yaani kwenye platform zote anachukua, tumebless hilo kitu kwamba tumeanza maisha mengine ambayo tunatafuta na Mungu anatusaidia. Kwa hiyo yale ya nyuma tuyaache. Yeye pia alitusupport, aliwekeza. Kwa hiyo sio mbaya akiendelea kuvuna kupitia zile platform YouTube, sijui huko Boomplay na vitu vingine. Kwa hiyo sisi tumebless. Lakini kwenye jina pia, kwa sababu sisi hatulitumii, sio mbaya akilitumia. Ubaya tu kwamba kutokea watu wanaimba kama fulani ambaye mwenyewe yupo hajakufa. Lakini hapo hapo pia hata kama yupo mtu anaimba kama Enoki, lakini hawezi kufanana na Enoki. Yaani Enoki atabaki kuwa Enoki, still atabaki kuwa Enoki tu. Hata ufanyaje, yani hawezi kutokea mtu akaimba kama mimi afu akawa mimi. Atakuwa kama, lakini sio mimi.